Amen. Shalom mwana wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepata kibali tena cha mimi na wewe kuungana hapa madhabahuni, na lengo letu ama msingi wetu wa hapa madhabahuni ni kuhakikisha tunatengeneza lakini pia tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ya 30 ya mwezi wa 9, maanake ni kwamba leo tunakamilisha ratiba yetu ya mfungo wa siku 30. You can imagine. Na jaribu tu kuwaza vile ambavyo ukitazama nyuma, mazingira yalivyokuwa na kukatisha tamaa, watu walivyokuwa na kukatisha tamaa, hali ilivyokuwa na kukatisha tamaa, lakini ukasema hapana, ngoja ning'ang'ane, ngoja nipambane siku ya pili, ngoja nipambane wiki, ngoja nipambane wiki ya pili, ngoja nipambane mwezi huu hapa tumeukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe hii taarifa kwamba Mungu yuko proud sana na wewe. Mungu anafurahishwa sana na ulichokifanya. Mungu anafurahishwa sana na ulichokitenda. Mungu anafurahishwa sana na utii wako ambao umeukubali hapa madhabahuni na kufuata kile ambacho ameelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi, hasa zaidi vile ambavyo unakuwa unatii maagizo ambayo anayaachilia mwenyewe. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia, na fahamu ya kwamba baadaye tutakutana tena hapa madhabahuni katika mafundisho, lakini pia maombi yetu ya kukamilisha, na uhakika tutakuwa na maombi. Yani hatutakamilisha kawaida, tutakuwa na maombi, itakuwa ni maombi maalum kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yatakuwa ni maombi maalum kabisa. Sijui kama tutatumia muda mwingi katika mafundisho, yanaweza kama mafundisho kiasi, lakini tutaomba sana, tutaomba sana kumkumbusha Mungu sisi tumetenda, sasa ni wakati wake kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niko mbele zako kukukumbusha kuhusiana na sadaka kwa ajili ya wahitaji, lakini mbali na kukukumbusha pia naomba nitoe shukrani za dhati na nikupongeze hasa zaidi wewe ambaye umekuwa mwaminifu tangu tumetoa hili tangazo kutokana na msingi wa neno na vile ambavyo Roho wa Bwana alituelekeza. Tumeachilia tangazo hili madhabahuni na watu wamekuwa waaminifu, wameendelea kutoa walichonacho, wameendelea kuchangia, wameendelea kutoa kwa moyo hivyo hivyo, lakini tunauona mkono wa Bwana sio mbaya, tunaendelea vizuri. Nataka nikupe hii taarifa kama bado haujashiriki jambo hili au umeshiriki na unatamani ushiriki zaidi. Haumsaidii mwanadamu kama mwanadamu. Ni kweli unaweza ukaona kwamba unamsaidia mwenye uhitaji, unampa chakula mwenye njaa, unampa vazi aliye uchi, unaweza ukahisi unamsaidia huyo mtu, lakini ukweli ni kwamba sijui kama nikiongea hii kauli utaielewa. Ukweli ni kwamba haumsaidii yule mtu. Haumsaidii yule mtu. Wewe utaona unampatia yeye, lakini haumsaidii yule mtu. Kwa sababu ukisoma na mimi kitabu cha Mithali, tutakuja kukisoma nadhani baadaye. Ukisoma kitabu cha Mithali 19:17, neno la Mungu linasema amhurumiaye maskini humkopesha Bwana. Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, na utalipwa na Bwana, kwa sababu anasema naye atamlipa kwa tendo lake jema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusije kudhani kwamba tunawasaidia tu hawa watu alafu tunapoteza. Tusije kudhani kwamba tunawasaidia tu hawa wagonjwa hospitalini alafu tunapoteza. Tusije kudhani kwamba tunawasaidia hawa yatima na wajane alafu tunapoteza. Tusije kudhani kwamba tunawasaidia watoto wa mitaani alafu tunapoteza. Tusije kudhani kwamba tunawasaidia wenye njaa alafu tunapoteza. No, haupotezi. Unapanda kwenye udongo mzuri sana, kwa sababu kumbuka kwamba neno la Mungu linasema unamkopesha Bwana, unamkopesha Bwana. Maana mara zote unapomsaidia mwenye uhitaji, mara zote unapomshika mkono maskini, mara zote unapomkumbatia anayehitaji msaada, maanake ni kwamba unatengeneza mkopo kwa Bwana, unatengeneza mkopo kwa Bwana. Na Mungu sio dhalimu, anasema analipa, na Mungu analipa kwa haki. Maanake you can imagine vile ambavyo tutakusanya sadaka zetu madhabahuni pamoja hapa. Umetoa, nimetoa, tumetoa kwa moyo wa upendo, tumetoa sadaka nzuri, sadaka nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na tunazipeleka kwa wahitaji. You can imagine kile ambacho umekipanda ama mbegu ambayo umeipanda kwa ajili ya kesho yako. Manake ni kwamba hii ni faida ambayo sio tu utanufaika wewe, lakini kizazi chako kitanufaika. Kizazi chako kitanufaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema kwenye Zaburi, sijamuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuombaomba, wala watoto wake kuombaomba. Manake unachokitenda na utakachokitenda leo, Bwana Yesu asifiwe sana. Manake kinakwenda kutengeneza hata kizazi chako. Huenda wewe usije kuwepo kabisa miaka kadhaa ijayo, lakini watoto wako watajivunia na wataishi maisha. Wanashindwa kuelewa mbona mambo yetu yananyoka, mbona vitu vyetu vinaenda sawa, lakini kumbe kuna mbegu ambayo mzazi wao, aidha mama au baba, aliwahi kuipanda au mlezi aliwahi kuipanda. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Sijawahi kuona mwenye haki amelala njaa, wala watoto wake kuombaomba barabarani na mitaani. Manake ni kwamba unachokipanda utakivuna na uzao wako utavuna.
Bwana Yesu asifiwe sana. Zingatia sana hili jambo. Mimi nakupenda, ndo maana nakushirikisha hivi vitu. Ukisoma na mimi kitabu cha Isaya tunapokamilisha, maana ndo msingi sasa wa sadaka yetu hii ambayo inatamatishwa na mfungo wa siku 30. Ukisoma kitabu cha Isaya 58 mistari miwili tu nadhani, mstari wa 6 mpaka wa 8. Naomba nikusome neno la Mungu linasema hivi: Je, saumu ama mfungo niliouchagua sio wa namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Bwana Yesu asifiwe. Manake majibu ya maombi ambayo umeendelea kuyaomba kwa siku hizi 30, nani ajuae? Labda yapo kwenye hili tendo ambalo utaliconnect, tendo la sadaka kwa ajili ya wahitaji. Majibu, naomba nirudie, majibu ya maombi ambayo umeyaomba kwa siku 30. Watu wameomba wapate watoto, watu wameomba wapate ndoa, watu wameomba wapate kazi, watu wameomba wapate mitaji ya biashara, watu wameomba madeni yaishe, walipiwe madeni, wapate fedha za kulipa madeni, watu wameomba wapate afya njema, watu wameomba mambo mengi, kupata promotion kazini, watu wameomba kwa ajili ya kupata visa na kusafiri maeneo mbalimbali, watu wameomba vitu vingi sana. Nani ajuae? Naomba kurudia, mimi sijui kwa nini Roho Mtakatifu alilileta hili neno tunapokuwa tunaelekea kukamilisha, maana ni kama siku mbili tatu tu amelileta hili neno, mimi sijui kwa nini, lakini nani ajuae ya kwamba majibu yako yapo connected na hii sadaka? Nani ajuae ya kwamba majibu ambayo umeyaomba kwa siku zote yameambatanishwa na hii sadaka? Manake utakapotii na kumtolea Bwana hii sadaka, labda majibu yako yataachiliwa, labda utaanza kuona nuru kwenye maisha yako, labda utaanza kuona neema mpya kwenye maisha yako, labda Mungu atatangaza majira mapya. Maana hata kutoa sadaka madhabahuni huwa kunatengeneza ratiba ya Mungu kutangaza majira mapya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanya vyote, usisahau pia sadaka ya shukrani. Unapotuma sadaka ya wahitaji, usisahau sadaka ya shukrani. Unamshukuru Mungu kwa kukamilisha mfungo. Wengi walitamani kukamilisha hawajaweza. Unamshukuru Mungu kwa uzima na kukamilisha mwezi wa 9. Wengi walitamani kukamilisha mwezi wa 9 hawajaweza. Kuna ushuhuda umenifikia leo, ni huzuni kwa kweli. Tulikuwa na mwenzetu anaendelea kushiriki mfungo, lakini akapata msiba wa kijana wake. Unaweza ukaelewa, mwezi huu wa 9 hapa katikati akapata msiba. Imekuwa hata ngumu kukamilisha mfungo, lakini wewe uko salama kabisa. We hakuna tatizo limekupata, umeendelea vizuri kabisa. Unaweza ukaelewa, una sababu ya kumshukuru Mungu na kuachilia sadaka ya kumshukuru Mungu. Yesu aliuliza alipowaponya wale, ni ufunuo mkubwa sana, nitakuja kukuelekeza siku nyingine. Alipowaponya wale 10 waliokuwa na ukoma, waliondoka 9, akarudi mmoja kushukuru. Alirudi mmoja kusema asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake kuna neema ya kuja kushukuru na Mungu anaachilia portion nyingine. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri. Ratiba ya kushiriki hii sadaka ya wahitaji tunaenda nayo mpaka Jumapili usiku, kwa sababu Jumatatu ndo tunaanza kucheki hizo ratiba za kupita baadhi ya maeneo ambayo nadhani tutakuwekea pia, na kila kitu, taarifa zote utazipata. Tutajitahidi sana, taarifa zote utazipata kuanzia wiki mpya hii ya Jumatatu. Tunahakikisha tunaanza kushughulikia hili jambo kwa ajili ya kuachilia mahitaji mbalimbali, na baada ya kukusanya kiasi chote, kupiga mahesabu na kuona vitu gani vinahitajika sana, kama ni nguo, kama ni chakula, kama ni ada, kama ni madaftari kwa watoto wa shule, chochote. Wakati mwingine kuna watu wanatamani tu kuna fedha ndogo inahitajika kwa ajili ya kulipa bili hospitalini ili watoke. Mpaka sasa hivi wanashindwa kutoka. Wengine tu fedha kwa ajili ya kununua dawa hospitali. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tutajitahidi kuhakikisha tunashiriki kutokana na kiwango ambacho tutakuwa tumekikusanya ili tuweze kuwasaidia watu ambao tutaweza kuwasaidia. Mimi ninashiriki, hakikisha unashiriki, mtu wa Mungu. Unaweza ukaona sadaka yako ilivyo na umuhimu. Kuna mtu leo hii anashindwa kutoka hospitalini kwa sababu ameshindwa kulipa tu 500,000 ya bili ya kitanda ambapo alikuwa amelazwa, kwa amejikuta anabaki pale pale hospitali. Kuna mtu leo hii watoto wake wanashindwa kwenda shuleni. Unaweza ukaelewa, watoto wako wanaenda shuleni vizuri. Kuna mtu anashindwa kwa sababu tu watoto hawana viatu, watoto hawana madaftari, kuna ada ndogo sana haijalipwa, imeshindwa kulipwa. Yaani kuna namna unaweza ukamshika mtu mkono hata kama asiporudi kukwambia asante, lakini moyoni mwake kuna kitu umekipanda ambacho atakuja na yeye kufanya kwa ajili ya wengine. Sadaka yako ni ya muhimu sana. Najaribu kukuonyesha umuhimu wa sadaka ambayo umechangia na sadaka ambayo utachangia hapa madhabahuni. Mimi nakupenda, Mungu anakupenda zaidi. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Nikutakie wakati mwema, nikutakie changizo jema. Unapotuma hakikisha zingatia maelekezo haya hapo, nitakupatia tena. Hakikisha unazingatia sana. Majina yanatokea Innocent Mashauri. Kuwa mwaminifu kwa Bwana na Bwana atakuwa mwaminifu sana sana kwenye mambo yako. Tukutane baadaye kwenye ratiba yetu ya Kukamilisha siku 30, na kama nilivyokuambia awali, tutakuwa na maombi. Tutakuwa na maombi. Yatachukua muda mrefu kidogo, tutakuwa na maombi. Kwa hiyo hakikisha tuna join pamoja. Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake, maana utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Leo kuna neema kubwa sana, na hata mbingu zimefunguka kusikia tunasema nini, kunisikia mimi nasema nini kama kiongozi, lakini pia kusikia sauti yako inazungumza nini juu ya mahitaji yako. Nikutakia wakati mwema. Shalom.
Unanilinda nyakati za shida na matatizo, wewe hunishindia, hunihifadhi nisiangamie, nikutumikie wewe wa thamani. Unanilinda nyakati za shida na nyakati za matatizo, wewe hunishindia, tena hunihifadhi nisiangamie, nikutumikie.